Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Meza kuu kwa jumla, mabibi na mabwana, wengine walikuwepo ndani ni wengi kutoka serikalini na taasisi binafsi. Kinaomba niwaambie wote asalamu alaykum, na niwakaribishe sana jioni ya leo katika tukio hili. Kipekee kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama wote. Kama tunavyojua, tumekuwa na ndugu zetu, marafiki, jamaa ambao kwa namna moja au nyingine wameshindwa kuuona huu mwezi, kuiona siku ya leo, lakini Mwenyezi Mungu ametupa sisi uhai, afya na kuweza tena kuona mwezi mtukufu Ramadhani. Basi kwa pamoja ningeomba tumshukuru sana. Lakini nishukuru meza kuu kiongozwa Mheshimiwa Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara. Tunafahamu ni namna gani umekuwa uko busy na mambo mengi, majukumu ya kiserikali, lakini tumekuomba uje ujumuike nasi na umetukubalia. Tunakushukuru sana na tunathamini sana uwepo wako kufika hapa. Tunajua ukubwa wa majukumu yako, namna Tanzania sasa hivi imefunguka upande wa kibiashara na uwekezaji. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameifungua nchi katika sekta viwanda, biashara. Kwa ubize wawekezaji walikuwa wengi, tunafahamu namna ugumu wa ratiba yako, lakini kutukubalia kuja kujumuika nasi tunakushukuru sana. Kwa kipekee nashukuru wote ambao leo hii mmejumuika nasi humu ndani. Ukitazama kwa mbali tu unaweza ukaona kama ni watu watu tu, lakini humu ndani kuna watu wengi wazito ambao mna majukumu mengi na heshima kubwa na kazi nyingi za kufanya, lakini kwa kutupenda, kututhamini, kuendelea kutuunga mkono, mmekuja kujumuika nasi. Unajua mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao watu wengi wanapenda kula pamoja na familia zao, wanakaa na familia zao nyumbani, wanapika, wanakula. Kwa mtu kutoka kuacha iftari ya nyumbani kwake akaja katika iftari ya kuiandaa, ujue amekuheshimu sana, amekupenda sana. Na kwa wote ambao umekuja humu ndani tunawashukuru sana. Ndugu zangu, toka kuanza kwa karia yangu mpaka kwenda kwenye taasisi, mmekuwa mkitusapoti na kutuunga mkono sana. Nakumbuka kuanza kwangu mwaka 2009 kiwa kama mwanamuziki, kaenda hatua taratibu taratibu, tukaenda kwenye mambo ya lebo, kaanza kuingia kwenye mambo ya vyombo vya habari na biashara tofauti tofauti. Siku zote no matter what, imekuwa mstari wa mbele kwenye kutuunga mkono, kutusapoti, na mimi naamini ndio sababu kubwa ya mpaka leo kufika hapa. Kwa hiyo nikaona kwa mwezi kama huu tukufu Ramadhani, miongoni mwa mambo ambayo pengine yanaweza kuonesha shukrani yangu kwenu, kuonesha kujali na kuthamini sapoti yenu kwetu, ni kujumuika nanyi kula pamoja, kaa pamoja kama hivi, wasali pamoja, tukafuturu pamoja. Na humu ndani namshukuru Mwenyezi Mungu tumebahatika kualika pia vituo visivyopungua vitano watoto yatima ambao tunafuturu navyo leo, na kama dini inavyotuelekeza mwezi huu japo na miezi mingine, Ya kutenda mema, lakini mwezi huu kuongeza kufanya mema zaidi. So nashukuru sana kwa kuwepo, kwa kuja, na kiukweli siku ya leo sio siku ya maneno mengi sana, plani kufuturu pamoja, kuwashukuru kwa kuendelea kutusupport katika shughuli zetu toka tumeanza. Ukiangalia chombo chetu, shughuli mbalimbali, na katika sapoti na kutuunga mkono huko huko umetuwezesha kupata baraka leo hii kuwatambulisha kitu kingine. Na mimi miaka yote nimekuwa nikisema kwamba unapotusapoti sisi vijana wa Kitanzania, watoto wa Kitanzania, haujamsapoti tu Diamond, haujamsapoti tu Nasibu, hujamsapoti tu Ricardo Momo, hapana. Lakini umesapoti, muunga mkono, umewezesha, umeempower watoto wa Kitanzania, watoto wa Kiafrika. Ndio maana ukiangalia background yetu ilianzia mimi, tukatoka taratibu taratibu, tukaanza kuongezeka, tumeanza kama vikundi, tukaenda kama kampuni, tukafika kama taasisi, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kupeana ajira na fursa wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana kwa namna moja au nyingine tunakuwa tunakomboana, tunashikana mikono kwa wenye ndoto tofauti tofauti, lakini pia watu kutokuwa mtaani tu, aidha wenye elimu au hawana elimu lakini wana akili ya kufanya jambo fulani kunyanyuana. Nashukuru sana Mheshimiwa Jafo. Kipekee ningeomba sana nishukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini ukiacha tu serikali, ni kushukuru na wewe kwenye wizara hiyo ya viwanda na biashara. Kiukweli mambo yamefunguka na ufanisi umekuwa mkubwa. Mitaani, nyumbani kwetu tunasema, sio nyumbani tu, kuna vikao vya vijana tofauti tofauti, tunasema kwamba ikitokea awamu hii wewe ukashindwa kujiongeza, ukashindwa kutoboa, basi usilaumu serikali. Watu wakakimbizana mwana. Lakini tumepata rais ambaye ana huruma, ana roho nzuri, na kiukweli anajitahidi kuhakikisha kwamba kama tatizo, kama deni tuwe nalo sisi, sio yeye. Sasa Mheshimiwa Jafo, mimi nikiwa kama mmoja wa vijana wa Kitanzania ambao kiukweli ukielekea fursa naondoka nayo, sifanyi masiara kabisa. Na siku leo Mheshimiwa Jafo niko hapa, tunataka kutambulisha kitu chengine, jambo lingine kutoka taasisi hii ya Wasafi. Na kabla ya kukitambulisha, ningeomba nizungumze pia maneno kadhaa. Kibinafsi naomba sana niipongeze Baraza la Sanaa la Taifa sasa hivi linaongozwa na Dr. Mapana. Mheshimiwa Jafo, baraza hili limekuwa ni baraza walezi, sio baraza polisi. Kwa ndugu zangu wasanii waliokuwepo humu ndani wanajua mabaraza tuliokuwa nayo mwanzo na baraza la sasa hivi. Hili baraza la sasa hivi ni baraza ambalo linataka sisi vijana tufanikiwe. Hatuwezi kusema wakati wote tunapatia, ni uongo, lakini Dr. Mapana anajitahidi kuhakikisha kwamba penye mapungufu yetu anaweza akaturekebishaje kupitia sheria na kanuni, lakini katika namna ambayo unamuona ni kama mzazi anakuelekeza, sio kukukomoa ufe. Na mwambie Dr. Mapana, matunda haya, matunda ya taasisi hii yanatokana na juhudi ya baraza lako, kwa sababu sisi tumetokea kwenye sanaa mpaka kufika hapa leo. Ingekuwa huko mnatupa kashikashi na kutustress, tukishapagawa, lakini watuongoza vizuri, na nikuthibitishie tu kwamba Katika awamu na miaka ambao umekuwa na wanamuziki ambao wana akili, basi kuambia uwazi, wanamuziki wa Tanzania sasa hivi wengi wana akili za kibiashara. Zamani pengine tukubatika kuwa na wengi wa Tanzania hivyo, lakini sasa hivi wanamuziki wengi wako serious kwenye masuala ya kibiashara. Utafanya muziki, lakini mtu akipata kichwa kidogo anajiwekeza kwenye uwekezaji. Profesa pale aliniambia nikipanda kwanza nitoe speech baada. Lakini sasa unajua si msanii ukishakutana na mic unajisikia kidogo uendelee kuongea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee ningeomba sana nimpe sifa kakaangu mtendaji wa juu kabisa wa BRELA pale, kakaangu Nyaisa. Kakaangu Nyaisa, tafadhali naomba hata ukiwezekana wapungie kidogo. Maana mimi najua nitakachokiongea hapo atakutafuta sana. Kakaangu Nyaisa yeye ni mtendaji wa juu kabisa, kwa kizungu anasema CEO pale BRELA. BRELA ndipo chapa, brand, nembo zote za kibiashara makampuni zinasajiliwa pale. Na kakangu Nyaisa, nikwambie ukweli, humu ndani kuna brands nyingi sana. Yaani humu ndani kuna ma celebrities, kuna watu wazito, kuna watu wenye vision, wenye makampuni, wenye chapa za kibiashara ambazo naamini wengi wao walikuwa pengine kama nilivyokuwa mimi. Mheshimiwa mgeni rasmi, miaka kadhaa nyuma nilikuwa nasafiri naenda airport pale. Wakati nafika kwenye lounge pale, kakaangu Nyaisa kabla sijamjua akaniita. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo nisijimegee minyama, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi bwana sinaga tabia za kimajivuno nikikutana na watu. Basi aliponiita nikaenda nikamsikiliza. Akajitambulisha. Akanambia mimi mtu fulani natoka sehemu fulani. Akanambia mdogo wangu, wewe ni brand na najua unamiliki brands nyingi sana. Lakini moja matatizo makubwa tulionayo ambayo nikiyatazama yanaweza kapelekea vijana wengi kupoteza haki zao, watu kuto kusajili chapa zao. Yaani mtu anawezekana akawa na kitu chake lakini hathamini kwenye kusajili. Kakaangu akanambia wewe una chapa nyingi sana ambazo mimi nikikaa ofisini naziona kabisa hazijasajiliwa. Akasema akatokea mtu mjanja mjanja akaenda akasajili na ukawa hauna cha kumfanya kwa sababu atakuwa na haki. Sasa kwa nafasi yake, cheo chake, na mimi pale nimefika sikumjua, angeweza kuniona tu msanii akanipuuza, lakini kitendo cha kuniita na kunielimisha, akanikaribisha mpaka ofisini kwake na kunielewesha na kunisimamia kusajili na kuhakikisha kwamba chapa na nembo zetu zote za Wasafi zimedhibitiwa. Namshukuru sana, nataka mtu awe muungwana sana. Na nikwambie ukweli kakaangu Nyaisa, umenisaidia, umeniokoa katika vitu vingi, sababu baadaye ningelia. Na naamini leo hii hapa hawa vijana aidha wanamuziki au wajasiriamali ambao wanachapa tofauti tofauti, wakitoka hapa wataomba sana kukuona ili uwasaidie, na mimi najua katika moyo wako utawasaidia, na tafadhali wape ushirikiano kama ulionipa mimi ili kuweza kutengeneza Tanzania ambayo yenye maendeleo zaidi baadaye. Mabibi na mabwana, ama baada ya kuyaongea hayo, ningeomba sasa nikaribishe meza kuu kwa sababu ya kuja kuzindua rasmi bidhaa yetu mpya ya Wasafi, hatua yetu nyingine kama Wasafi.
Ambayo hatua hii fanikio lake limetokana na sapoti ya Watanzania, nyinyi Watanzania ndugu zangu mlioko humu ndani, na sisi kama vijana ambao mnatupa fursa hiyo, tunahakikishia kwamba tutahakikisha kuwa hatuwaangushi ama tukawatia aibu kwa nafasi mnazotupa. Tafadhali mabibi na mabwana, DJ naomba nisaidie kuleta wageni meza kuu hapa mbele.
Sawa sawa.
DJ.
Sawa sawa. Wakati umefika sasa wa kuweza kufanya uzinduzi.
Ndio.
Huyu bwana mkubwa anaitwa Jamal, bosi Jamali anakuita. Bosi wangu Jamali anakuita. Njoo. Anko. Sasa
Tayari itifaki imezingatiwa.
asante sana. Ahmed, mimi na wewe tusizibe hii screen.
Ndio. Tukae mbali kabisa.
Naam, na mkurugenzi wetu pamoja na mheshimiwa waziri na meza kuu yote kwa ujumla watafanya swala la uzinduzi.
Ndio.
Hapo mbele yako Simba, kuna button kama unaiona ipo hapo, imeandikwa push. Sasa tutahesabu kwa pamoja mpaka 3 na mtaibonyeza, lakini nikuombe tu wewe na meza yako kuu, baada ya kuibonyeza tu hiyo button mtasogea pembeni hivi, alafu tu tunaangaliana kama hivi ambapo mimi na Ahmed tumesimama, ili kupisha sasa hii screen yetu hapa kuonyesha kile tunachokizindua. Na baada ya uzinduzi wa bidhaa hii, natarajia wote humu ndani kwa makofi, shangwe, vifijo, ikilazimu na vigeregere. Tunahesabu sasa Ahmed.
Tunaanza kwa sababu kuanzia 3, eh?
3.
Tuanze 5 ili tuwe tayari.
Tuanze 5.
Tuanze 5.
Sawa, twende wote huko.
Kuanzia 5.
Tunaanzia 5.
5, 4, 3,
5, 4, 3, 2, 1.
1. Let's go!
Let's go!
Shangwe na vigelegele. Ule wakati unaosubiriwa makofi mengi
Makofi mengi sana.
Kwa matumizi ya usafi wa aina zote.
sana. Bidhaa mpya kutoka Wasafi.
Makofi mengi sana.
Kama wote, sasa inapatikana Tanzania nzima.
Aha.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote, sasa inapatikana Tanzania nzima.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.